Na baada ya mvua kubwa kunyesha Turkana na kusababisha mafuriko, wafanyibiashara, shule na wenyeji sasa wanakadiria hasara kubwa. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Cheboit Emmanuel, shule ya msingi ya Erait imefungwa baada ya vyoo kujaa, huku wanafunzi wa shule ya upili wakikosa kufanya mitihani ya muhula baada ya nakala za mtihani zilizochapishwa kuharibiwa na maji, huku mashine za kufotoa kompyuta zikisombwa na mafuriko.
Salome Cherono, mtawa anayesimamia hoteli ya malazi ya St. Teresa inayomilikiwa na kanisa Katoliki Dayosisi ya Lodwar, ni mwenye huzuni kubwa. Mafuriko ya mto Turkwel yalibomoa kingo zake na kuelekeza maji yake ndani ya hoteli. Sasa matokeo ndiyo haya.
These are my record books.
Mbali na kusomba mbuzi 60 wa hoteli hii, Cherono anasema wamepoteza nyaraka zote muhimu zilizokuwa zimehifadhiwa hapa kwa muda wa miaka 20 iliyopita. Hapa akijaribu kutafuta yaliyosalia bila mafanikio.
Here all the tables, we had 50 tables here, and with the type of material of those tables, they are all spoiled because when they suck in the water, that is the end of them. So we've lost all those tables, we have lost 100 chairs because many of them are broken because of the weight of the water.
Maji haya pia yalijaa kwenye vyumba vya wageni. Maji yaliyojaa urefu wa futi 10 juu ya ukuta huu yaliubomoa na kuharibu kila kitu. Mimea kwenye shamba la zaidi ya ekari 1000 yaliyokuwa katika mpango wa unyunyizaji maji mashamba kando kando ya mto Turkwel pia imesombwa na mafuriko.
The water factory, which we were still coming up with to be able to also to extend our source of income, has also been destroyed. The machinery has been destroyed.
Nguvu za umeme zilikatizwa hapa baada ya nguzo kuanguka, na wasimamizi wa eneo hili wanaamini vyombo vya jikoni, majokofu pamoja na vitabu vya sala vimefukiwa na matope.
Then the chapel, the dining, the kitchen, the administration block, even the new block is so much affected.
Kando na hapa, shule ya upili ya St. Kevin na ya msingi ya Erait inakadiria hasara baada ya matope na maji kujaza ndani ya vyoo, hali ambayo imelazimu shule ya msingi ya Erait kufungwa ghafla.
Yoyote, kwa sababu printers, computers zetu zote, data yote iliweza kuharibiwa. Hata ile max ambayo tulikuwa tumeweka kwa our main computer yote iliharibika.
Huku mafuriko haya yakisababisha zaidi ya watu 5,000 kuwa wakimbizi wa ndani kwa ndani mjini Lodwar baada ya makazi yao kubomolewa, wafanyikazi wa St. Teresa wanashindwa pa kuanzia wala pa kumalizia, kwani inabidi waanzishe biashara yao upya.
Erait pia ni same same thing, machoo zimejaa na ile mtihani watoto walikuwa wanapangiwa kufanya class 8 yote ilijaa na maji. So hakuna chochote kimefanyika saa hizi kwa hizo mashule na imelazimu zifungwe ghafla.
Mtihani wa kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu uliweza kusombwa na maji ya mafuriko, na wanafunzi wa shule ya upili ya St. Kevin wamelazimika kufunga shule ghafla hadi mwaka ujao. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka shule ya upili ya St. Kevin, mimi ni Cheboit Emmanuel.